Karibu sana mtazamaji wa Bongo Headlines, hapa ni stesheni jijini Dar es Salaam kunako ongelewa michezo na wanamichezo wamesheheni kweli kweli, na hapa tupo na mchungaji wa Yanga kwa ajili ya kujadili taarifa ambazo zimechukua nafasi zile za kimichezo, kama ni tetesi za usajili, kama ni bingwa wa msimu huu kule kwenye kombe la wanawake Simba tayari ni bingwa, Simba Queen, lakini huku kwa wanaume bado ni vuta shati. Tuko na mchungaji kwa ajili ya kujadili masuala hayo, tetesi za usajili napo tutapita. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba, habari yako baba?
Mimi nipo vizuri, upo vizuri?
Habari za siku nyingi mdogo wangu.
Kwanza mimi namshukuru Mungu. Vipi kwa upande wako?
Mimi niko salama, nimepotea mpaka napata message kwa washabiki zangu. Kumbe na mimi na mashabiki bwana.
Unao?
Kumbe na mimi nizidishe sasa busara. Sio kufurahisha, nizidishe busara. Unajua ukifurahisha utawakosea kwa sababu utafurahisha upande mmoja, upande mwingine utauzi. Ili ufurahishe katika mambo ya mpira haya lazima ufurahishe upande mmoja, mwingine utauzi. Sasa mimi sitaki hivyo. Mimi nataka tu nizidishe busara ili wa upande huu na upande huu wote wazichukue busara za mchungaji wa Yanga.
Sawa mchungaji. Mchungaji, twende kunako michezo sasa. Tumeshuhudia Young Africans bado yupo kileleni kwa alama 2 kwenye ligi kuu ya NBC, na Simba akiwa nyuma yake kwa tofauti ya hizo alama 2. Young Africans ipo chini ya Mwarin pamoja na Patrick Mabedi. Nini ambacho unakiona kwa makocha hawa kwenye benchi lake la ufundi wakirekebishe kuelekea kwenye michezo mitano ambayo imesalia hasa katika kipindi hiki cha mapumziko?
Ni mtihani. Ni mtihani kwa makocha, ni mtihani kwa sisi washabiki wa hizo timu, ni mtihani kwa wachezaji wenyewe, kwa sababu pointi mbili sio nyingi. Pointi mbili sio nyingi. Lakini pia ukiangalia msimu wa mwaka jana Yanga amechukua kombe mpaka wanakutana na Simba alikuwa na pointi moja, amewazidi Simba pointi moja. Kwa hiyo nikisema pointi mbili si nyingi, lakini pia tunaweza tukasema pointi mbili ni nyingi, kwa sababu kama ilikuwa ni moja na wakashindwa kuchukua kombe, hizi sasa ni mbili. Lakini hii utofauti ni kwamba bado kuna mechi nyingine 4 au 5 mpaka kuchukua kombe. Kwa hiyo na kukosa ubingwa ni kufungwa, au watu kidraw zote haujapoteza lakini umedraw, unakosa ubingwa, mwenzio akishinda zote tayari bingwa. Kwa hiyo mimi ninachowaomba makocha wetu Mabedi na Morin ni makocha wataalamu, ni makocha wanaojua kucheza mpira wa Afrika, kwa sababu Mabedi ni Malawi, huyu Morin ni Marekani, lakini kakaa muda mrefu hapa Tanzania. Kwa hiyo wanajua mpira wa Kiafrika ulivyo, na waomba wazingatie miko ya mpira wa Kiafrika, wawaeleze wachezaji wa Kitanzania. Kuna wengine wa Tanzania, kuna wengine sio wa Tanzania, lakini pia ambao sio wa Tanzania wana muda mwingi hapa. Wawaambie kwanza washabiki wa timu hizi huwa wanataka nini? Ni ubingwa tu. Ucheze vizuri, ucheze vibaya, lakini watu wanachotaka nini? Ni ubingwa. Kwa hiyo wajikite sana kuwaelekeza kwenye namna ya kuendea ubingwa. Mbinu za kuelekeza wanazo wenyewe. Sisi hata tukiwaambia hazitasaidia. Wao ni professional yao, wameisomea, wanajua namna ya kuwaendea wachezaji wao na kuwaeleza majukumu yanayowakabili bila sisi kuwafundisha namna gani wataenda kuambia. Ila tu mimi natoa kama ushauri kwa wachezaji. Ushauri si taaluma. Ushauri si taaluma. Hakuna mtaaluma wa ushauri. Ushauri hata wewe bwana mdogo unaweza ukanishauri mimi. Kwa hiyo mimi natoa ushauri kwa wachezaji wetu. Waangalie kabisa kwamba mechi za sasa hivi zimekuwa ngumu na ziko na ushindani mkubwa. Wacheze kwa umakini, wacheze kwa kuziendea mechi kwa heshima kubwa, wasilete matatizo ya kitoto kama walioyafanya mechi na Dodoma Jiji. Kwa sababu mechi ya Dodoma Jiji ndio imetupa mzigo, na ule mzigo ulikuwa wameusababisha wenyewe, huku hatutaki kurudi. Lakini tunachotaka sasa wajifunze kuanzia hapo kwamba wasidharau mechi na wasifanye makosa ya kitoto, yatawagharimu wao, sisi, mpaka wanaowapa hizo hela zao za kuendesha maisha katika karia zao. Yeah.
Sawa mchungaji, tutoke kwenye hilo. Allan Okello, Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao wanazungumziwa sana kwenye vijiwe vya kimichezo na wameshika sana vichwa vya habari. Kwa upande wako kumlinganisha Allan Okello pamoja na Clatous Chota Chama, Allan Okello ambaye ameingia katika nusu ya msimu hii inakuwa sawa, alafu tukitazama umri wa Chama ni umri ambao tunasema unakaribia kufika kwenye ukomo.
Tunamlinganisha na Allan Okello. Ina maana kwamba kwenye ligi yetu hakuna vijana wa kumchallenge Allan Okello mpaka anapatikana Clatous Chota Chama wa kumchallenge Allan Okello, tukimtoa Faisal Salum.
Kwanza nafikiri bwana mtangazaji, mimi kwa upande wangu mimi nilikuwa kama nilishalifunga lile la kumwongelea Okello, kwa sababu tuna wachezaji ukipiga 20, 30 mara 16 tuna wachezaji wengi sana. Sasa kuwaongelea kila siku wawili tu, maana yake ni kwamba hawa wengine ni kuwavunja nguvu na kutokuwaheshimu. Hivi kwa nini Chama asilinganishwe na Max ambaye ndo wako naye hapa muda mrefu? Kwa nini unamlinganisha na mtu ambaye amekuja na miezi 6? Huyu ana miaka 8, huyu ana miezi 6. Utawalinganishaje? Alafu unachukua umri, huyu ana miaka 25, huyu ana 39. Huyu ameshacheza mechi nyingi za kimashindano, mechi nyingi za pressure. Huyu bwana mdogo ndo kama labda kucheza kutokana na umri wake azizidi 19. Mechi nyingi anacheza, lakini za pressure kwa hapa Tanzania amecheza kama 4 tu, za Simba na Yanga hizo mbili, na hizi labda na hizi za Al Ahly. Kwa hiyo ni mtu ambaye bado yeye anajifunza kupitia Chama, bado anajifunza kupitia uvumilivu wa wakubwa. Kwa nini Chama tusitafute mtu wa kumlinganisha naye kama Pacome, kama hawa wakina nani hawa wakina Duke Abuya? Sasa kwa nini tunataka kumbebesha mizigo mtoto ambayo yeye hajaifikia? Nani huyu Allan Okello mlinganisheni na wakina Nkane umri wake. Sasa nyinyi mnamlinganisha na mtu ambaye tayari alishacheza national timu ya taifa mpaka klabu bingwa ya Afrika sijui ya Zambia na nini. Sasa utamlinganishaje? Tunatafuta nini? Hivi nia ni kumdhoofisha Okello au nia ni kumpamba Chama? Kwa sababu sio ni mantiki ya kila siku watu kuingia na mjadala ule. Kwa nini hata wenyewe watumii akili zao ukafikia mwisho sasa kwamba watu tumeshawaona? Huyu kila tukimsema kesho anafunga mbili, huyu tukimsema kesho anafunga mbili. Sasa wanasema hayo kwa faida ya nani? Kwa sababu kama ni kwa faida yao haiwasaidii wachezaji wenyewe sana, ni kuwapa pressure tu. Mimi namkubali sana marehemu Maradona. Kwanza alikuwa hakubaliani na FIFA. Ndio mchezaji pekee wa kiwango cha juu ambaye alikuwa hakubaliani na FIFA. Alikuwa anaona ni kama vile mpira wa hawauende kwa namna yake, siwezi kuliongelea, lakini alikuwa hakubaliani na FIFA. Walimfuata watu wakamuuliza kuhusu Ronaldo na Messi. Akawaambia hayo ni maswali ya kitoto. Nasema maswali ya kitoto kwa sababu huwezi kuwalinganisha watu ambao bado wanacheza. Unawalinganisha ili iweje? Utawapa pressure bure. Huyu akisema mimi sio zaidi atafanya, atataka kukulizisha wewe, kumbe anaenda nje ya uwezo wake, atafanya makosa. Hebu waacheni wamalize kwanza, wakishamaliza kucheza ndo tulete hizi hoja mezani. Sasa huyu amestaafu, amecheza mechi ngapi, kafunga goli ngapi, ameassist ngapi? Huyu kastaafu kacheza mechi ngapi, kaassist ngapi? Hivyo ndo kulinganisha kunavyotokea. Lakini kila siku Okello Chama, Okello Chama, Okello Chama, hata kiumri hawafanani, hata kimafanikio hawafanani. Sasa mimi nilikuwa nafikiria wapenzi wa mpira, tuache hawa watu kwanza wapumzike, watumie uwezo wao. Mtu mwisho wa ligi ndo tutaenda kuwajadili kwamba nani amekuwa na namba nzuri, kwa sababu sasa hivi tunawapa pressure, nao si wako kwenye mitandao humu humu wanayaona, tunawapa pressure ambazo hazina ulazima. Kwangu mimi kwanza ni hata ili kuliongelea bwana mtu na bwana mchunga na bwana mtangazaji, huwa naliongea kwa heshima ya wa mafanzi wangu ambao wanataka labda nilitolee ufafanuzi na nini, lakini ukweli ni kwamba halina mantiki sana na halina afya sana, kwa sababu bado kila mtu anajitafuta katika maisha. Huyu dogo anajitafuta katika maisha, Chama anaelekea kumalizia katika maisha. Sasa huwezi kuwalinganisha. Yeah.
Mchungaji, tunakuwa na tafsiri gani kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa? Tukiangalia katika orodha ya wafungaji bora ambao wako kwenye ushindani, tunamzungumzia Faisal Salum, tunamzungumzia Allan Okello na wengine wanafuata. Kwa Allan Okello kuingia kwenye kugombania ufungaji bora katika msimu huu ina maana gani? Kwa maana ameingia nusu ya msimu, Inakuwa inaleta tafsiri gani? Ligi yetu ni dhaifu, kwa maana kuna wachezaji ambao walikuwepo tangu mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi mpaka hivi sasa, lakini bado hatuwaoni kwenye orodha ya wafungaji bora, hasa wale wanaogombania katika msimu huu.
Kuna kitu kinaitwa pembe la ng'ombe halifichiki. Unauelewa msemo huo? Pembe la ng'ombe halifichiki.
Fichiki.
Maana yake ni kwamba kipaji hakifichiki. Mtakichelewesha tu kutokeza, lakini lazima kitatokeza. Ndio maana nikasema huyu bwana mdogo tusimpe pressure, tumwache aonyeshe kipaji chake. Okello ni sio star boy, ni talent boy. Ni talent boy. Kwa hiyo mimi nafikiri hao unaosema wote wapo kwenye ligi, wengine miaka 8, wengine miaka 6, wengine 2, wengine 3, lakini hawana namba kama za Okello. Manake tunarudi pale pale kwamba unaweza ukawa mchezaji lakini usiwe na kipaji cha kuweza kugundua hata ile ndani ya dakika 90 mnachezaje. Bwana mdogo angalia, hana mambo mengi kama Pacome, lakini pasi zake nyingi zinaleta faida. Kwa maana hiyo, ukishakuwa na kipaji akili yako itakutuma hapa nifanye hivi, lakini ukiwa star akili yako itakutuma uongeze ustar wako, uongeze yale ambao watu wanayaona kwako. Mwenye kipaji hataki kusifiwa, mwenye kipaji analinda kipaji chake, lakini star anataka asifiwe ili aendelee kuwa star. Kwa hiyo swali lako ni zuri sana kwamba kuna watu hapa wana misimu mingi lakini hawana namba kama za Okello. Kwa sababu Okello yeye anachojua akiingia uwanjani ni kusaidia timu, hataki sifa ya peke yake. Angalia hata pasi anazotoa, anatoa pasi nzuri, zingine wanaziharibu wenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri swali lako ni kwamba Okello bado ataonekana mzuri kwa sababu ana kipaji na anajua kukitumia kipaji chake. Hawa wengine ni wachezaji, ni mastaa, wanatafuta ustaa. Kwa hiyo wakati mwingine ndo pa kutoa pasi anataka rudi apige chenga, pa kufanya hivi anataka apige cross. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo Okello na wachezaji wengine wanatofautiana. Wote ni wachezaji, lakini kuna uchezaji na kuna kipaji. Kwa hiyo Mungu anapokupa kipaji kitaonekana tu, hakuna mtu akukizuia.